We had a lot of fun on the festival. And of course, it's not all about fun, but still, we as a team, we had so much fun. The beauty of it is that all the companies that are represented, they all have interaction. And now what we do, we are organic agriculture in the north of the island. Kanga, Bweni, we have our fields in preparation for fruits, vegetables, spices, and quite a lot of people of the other companies, they ask, when can we buy from you? So that's a good thing. And in the same time, I know that they exist, so their services probably we will need also. That is a really, yeah, funny and practical way as a result of this festival. Do I expect another one? Definitely, as I started with, definitely, must be. This is always the case. You need a few years to repeat and to get the practice and to get the job done. That's only normal. So yes, 24 and 25, I think, is imperative. Now I think so. Our view is, our company consists of three divisions. Healthcare, there will be a hospital in the north. That is so necessary. A hospital, a hospital. And some tourism, eco houses, and we are organic agriculture. What we see that the families, they do not have much variety in their food. And we will supply it, and we will supply labor, and we are already almost self-sufficient. Next step is to produce for market. So that is what we do. Now we expect a lot of it, and especially because of this event and more to come, I hope. Yeah, now there is that. This island, this magnificent island, I might add, it is hidden. It is hidden. People don't know that we exist. And it is so huge potential. And I'm not waiting to destroy the raw beauty of this island, but it will be a matter of time that it is not that original anymore. If you compare this with, for instance, Thailand, more examples. If you consider that you would have visited Thailand or places like that 25 years ago, then you would have experienced the real Thailand. And if you were able to invest in an area like that, now, yes, it's not that, it's quite obvious, I guess, but I'm not particularly waiting for it, but it will happen. So we are looking for investors that are responsible, who can participate in our business, or we can guide them through the rules and regulations, because we have lots of opportunities that are quite interesting.
Another reason about Mafia Island Festival.
Reason?
Another reason.
Reason, yeah, the reason is the purpose of the festival is to boost tourism. Yeah. And now, you know, I am more than willing to offer my experience to the organization. It is in my interest, And it can be done in a reasonable, sustainable way. Must be. Yeah. I'm more than willing to. I'm not in the television business. I'm not in the marketing business, but I know how it works. So in general, I have quite some possibly input. Yeah. My name is Robert, and we are Hamnashida Organic Agriculture. And I come from Holland, the Netherlands, which is in between England and Germany. One of the most richest area on this planet. So I guess this is where the audience is of the festival. And that is why I ask if the footage or the broadcast, the documentary that you make, will be available for me and subtitled in English, so that I can be of assistance for the government of Tanzania to have it broadcast in Western Europe. Because that is where your audience is. This is where the money is. This is the people you want to reach. These are the people you want to have to come to the festival. And also the Arabic countries. Now, let's start with Europe or whatever, but really, this is it, I think. Reach the people you need. Yeah, it's not only the tourists, but that is where the investors are that might be interested. Now, again, I'm more than willing to assist in any way. Our website is available, and for now, especially for the festival, we have this website that is mafiaislandpromotions.com. Now, you can visit it. It's a beautiful website. My youngest daughter made it. I'm so proud. Contact us through info at, and we will get back to you as shortly. 2024, 2025, yeah, definitely. Yeah, sure. I guess I talked about this, but that is the case, that it is presented and announced to people with money. Yeah, if you boost the island, then you go for the tourists, the tourist operators, the investors. Yeah, now, that is it. And it is, yeah, I repeat, I'm more than willing to assist in any other way. Can be done. Yeah, I'm Robert, I'm available, and you can always reach me.
Kwa majina naitwa Humphrey William Kijazi kutoka Hamnashida Organic Agriculture. Hamnashida Organic Agriculture inajishughulisha na kilimo hai. Inaweza kwenye hapa organic agriculture kidogo labda tuitafsiri kwa lugha yetu ya Kiswahili ni inaleta maana ya kilimo hai. Nini maana ya kilimo hai? Kilimo hai ni namna ya kulima kwa njia ya asilia ya kawaida ambayo huko awali ilikuwepo, lakini kilichotokea ni kwamba katika miaka ya sasa ya hivi karibuni kuna namna nzuri ya kuboresha kile kilimo hai. Kwa hiyo sisi tunajikita na tunaelekea katika kukiboresha zaidi kilimo hai kwa njia zile tunazoshauriwa na wataalamu. Na kwa kuanza tunaweza kusema tuna mafanikio kiasi fulani mazuri kwa sababu tumeshirikishana na wadau mbalimbali. Kuna wadau ambao tunashirikiana nao kutoka ofisi za serikali, watu maafisa kilimo, lakini na pia maonyesho ya Nane Nane, kwa sababu tumekuwa wazuriaji wazuri sana kwenye maonyesho ya Nane Nane kila mwaka toka mwaka jana, mwaka huu tulikuwa kule na tukaona wenzetu wanavyofanya mambo mazuri katika kuhakikisha hiki kilimo hai kinakuwa kina matokeo mazuri kwa ujumla. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri na tutahakikisha kwamba kile ambacho tumekiona Kina faida na tija, tushirikishane na jamii, tutakishirikishana na jamii na tutatoa mchango wetu kwa hali na mali. Na kwa sasa tumeanza na vitu vichache tu, kwa sababu kama unavyoelewa katika kuanza huwezi ukaanza tu moja kwa moja, ni lazima uanze na kufanya baadhi ya majaribio ya nini kinaweza kikakua vizuri sehemu hii na hii, lakini hapo tayari tushazingatia mambo yote ya msingi, na tumeanza na kama kuna papai, mipapai, matunda haya, ndizi, na tuko pale tuna vanilla sasa hivi, tuko kwenye upande wa spice pia tuna vanilla, na kusudio letu kubwa ni kwamba tuongeze idadi ya hii. Tukizungumzia spices tunazungumzia viungo. Viungo ni kama mdarasini, iliki na vitu kama hivyo, karafuu, hivyo vitu vyote. Sasa tuendelee kushirikiana na wenzetu wa serikali katika majadiliano na mwanzo siku zote unakuwa mwanzo ni mgumu, lakini kuna mambo mengi ambayo kwenye tamasha hili sisi tumejifunza. Tamasha hili ni zuri, tumejifunza namna ya ushiriki kikamilifu pamoja na wenzetu, kwa sababu tulikuwa tufahamiane na watu wengi. Hili naweza nikasema kuna watu wametoka kutoka nje ya Mafia wamekuja hapa, tumeshare nao mawazo mbalimbali na mambo mengi, tumepata experience ya kutosha kiasi chake. Na kikubwa zaidi ni kwamba tulikutana na wenzetu wapya ambao wao wamefika hapa Mafia na wanahitaji kuwekeza na nini na nini. Kwa hiyo kuna wakati walikuwa wanakuja kwetu pale kwenye maonesho, kama mliwahi kupitia, tulikuwa tumeonesha namna ya kilimo hai kilivyo. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanakuja, ikiwamo miongoni mwa hao wawekezaji wapya, na walikuwa wanauliza, je, mmeshaanza kuzalisha au mko katika hatua gani? Kwa sababu tunatarajia kuja kununua vyakula.